Kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Mdude Nyagali ameweza kumjibu moja kati ya viongozi wa polisi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hususan kwenye sakata la Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuweza kufikishwa mahakamani. Huyu si mwingine ni Jumanne Muliro ambaye pia ameweza kutoa tamko kuhusiana na wale wote ambao watakuwa wanakusanyika siku ya kesi ya Lissu, basi huenda cha moto atakiona. Sasa Mdude amesema nchi hii inaendeshwa kwa katiba na sheria na sio matamko ya polisi kama hawa. Yaani polisi hawana mamlaka yoyote kisheria kutisha au kuzuia watu wanaoenda kusikiliza kesi mbalimbali mahakamani. Sio wananchi, njoni tu kwenye kesi ya Lissu mahakamani. Huyu Muliro siku yake inakuja. Ndio maana namshauri ajiandae kwenda jela siku tukimalizana na Samia. Huyu si anatuhumiwa na ya kupoteza mtu ili kuficha uhalifu wa mdogo wake ambaye naye ni askari. Siku inakuja kila polisi atavuna alichokipanda. Hicho ndicho ambacho amekizungumza Mdude Nyagali kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema sasa watajuaje huyu kaja kusikiliza kesi au huyu ana kesi? Kuna matamko hayana meno, yani ni kibogoyo. Tukutane mahakamani maana kesi zipo nyingi sana. Mwingine anasema huyu sawa, lakini mwingine anasema nitakuwepo mahakamani kama ni kikutana nitamuonyesha mimi ni nani. Lakini mtu mwingine anasema kwa hiyo na mabalozi watakaokuja nao watauliziwa kuhusiana kile ambacho kinaendelea. Hapo ndio Tanzania inazidi kujiharibia, itaonyesha ukandamizwaji wake wa Kitanzania. Wataangalia sana na kuhangaika mwaka, maana kila kitu wao ni ubabe tu. Tunataka kujimilikisha nchi kama mali yao binafsi. Yani swala la mtu kwenda mahakamani kusikiliza kesi nalo ni tishio kweli. CCM na polisi kiwasilia imeisha, mebaki tu jina. Siku yenu inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya Mdude kuweza kuandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X kuhusiana na taarifa za kwenda pale mahakamani kuhusiana na kesi ya Lissu ambapo jeshi la polisi limeshatoa tahadhari.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.